Uliniuliza mkuki niliotawaziwa ni huu.
Ndio.
Huu mkuki tunapikaka pombe ya gesuda. Unachinja ng'ombe mweusi, unaleta debe la asali na kwa Kitaturu tunaita malida, ile asali tunaita malida. Kwa hiyo unakoroga pombe ya gesuda na ng'ombe mweusi, unatawazwa sasa kufanya kazi za watu. Na huu mkuki unaoona wa dhahabu wote huu ndio tunaofanyaga mtu kumpa uwezo. Na sisi, na nitaongea, utajiri wetu sio wa kumpa mtu kafara, hapana. Sisi huwa tunakamua maziwa ya ng'ombe mweupe na mtoto mweupe wa kike, unakamua maziwa ya mbuzi mweupe na mtoto mweupe wa kike, unayachanganya na ya ng'ombe. Unakamua kondoo mweupe ana mtoto mweupe naye awe wa kike, maziwa yake unachanganya humo, anakuwa sehemu tatu.
Usiende mwandishi ukachukua tu maziwa alafu ukasema tayari utajiri ninao.
Unachukua yai la kuku ambaye mweupe halijatamiwa, unalivunja na lenyewe unachanganya kwenye maziwa hayo. Kuna mti fulani sasa unachimbwa, unaapishwa. Ukiufupa tu huo mti, wanakuja nyuki wanauatamia wengi. Unaanza kuuchimba na nyuki wako pale, unaimba nyimbo za kitaturu. Sasa zipo ambazo huwa tunaimba. Ule mti unachimbwa, ukiletwa huku nyumbani unapokelewa mbuzi mweupe wa kike, ile mizizi ikipondwapondwa, ile damu inachinjwa, tunaita ganakuda, inawekwa kwenye ganakuda ile damu ndio inaenda kunyanyasiwa yale magome ya mti yale yananyanyasiwa, unaanikwa na ile damu. Baadaye utasagwa ule mti, utachanganywa na asali mbichi kidogo, ndiyo yanaletwa na yale maziwa unachanganywa. Dawa sasa ukimpaka hata na mafuta ya ng'ombe ambaye hajaua mtoto, yule mtu unamfupa, unampa utajiri sasa.
Kumpa uwezo sasa.
Ukitaka unamchanja na chale uingie kwenye damu, na yule mtu anaombwa asiwe na hasira ya kutukana watoto, kumwambia wewe utakufa masikini. Kweli anakufa masikini, unamuumiza kwa mate tu bila hata uchawi. Ni dawa ya neema. Popote utakapoenda lazima utapata, iwe kilimo, iwe chochote, iwe biashara, ufugaji. Ile dawa ni nzuri sana sana, ndio dawa ya Bajuta, Brusta Bajuta, ambayo ni ya kutatua kibradika kabisa, ambayo inatajirisha watu, haina kafara wala. Na vijana wangu mimi niliwaogesha wote, nikawachanja. Huyu kijana ana miaka 3 anafanya hii kazi. Sasa hivi ana ng'ombe 200 za kwake amekusanya. Nafurahi kazi zangu huwa nawaelekeza, sitaki mtu anayeiba, usimtibu hata awe na hela kiasi gani. Msaidie mtu maskini. Na bahati wateja wangu wote nao wapa kazi, sijawasikia wamekamatwa na amekamatwa mwizi wakatajwa kwamba ni yeye amewapa dawa. Sitaki mtu atoe dawa anaenda kudhuru watu, sitaki. Hapana, ni uongo. Namtibu mtu hata kama awe na shilingi 30. Kwa mfano, sitaki niseme, Kuna mzee hapa amekuja na 10,000 tu, ni mzee kabisa, tunaye, unaona, amsaidia tu, ili hata hao waganga unawaona wanakujaga hawana chochote, wanakopa dawa yangu, wakitajirika ndio wananipa na mimi zawadi wote. Kwa hiyo hilo ni la uongo kabisa. Nakubali wewe ambaye huna nikusaidie ukapate, ndio utakuja kunijengea nyumba, ndio naona nina zawadi za majumba nini. Sio kwamba nayajenga mimi, wananijengea watoto, wanapopata mali wanafurahi. Magari naendesha wananinunulia wao. Niliwahi kununuliwa cruiser pale Tabora kupitia marehemu huyu mheshimiwa marehemu Karingondi. Nilifanya kazi nyingi sana. Namsema tu kwa kuwa Mungu amweke mahala pema peponi, lakini nilipata njia nzuri na nilipitia jina lake. Ile cruiser ilikuwa ya serikali, waliiuza maana ilianguka ikapurua meno ya gearbox mawili tu. Kwa hiyo ikaanza kuuzwa mnada wa serikali, nikapitia jina lake huyo mzee nikainunua. Na waomba tu walio wanaoshika dawa wasituharibie, watibu wanachofundishwa, ambacho hawakijui wakiache, na tamaa ya pesa waache, maana ni kuharibu jina na kujaza fitina nyingi tu. Na waomba sana popote waliko waganga wa kienyeji walenge sheria ya dawa, wawe na heshima na mali za watu. Ni watu tamaa za pesa, na mmewaona waganga wawafanyie huo mtihani, sababu sisi waganga tunateseka sasa hivi. Hata kama una leseni, mapolisi nao wanatukamata sana, ukimpa hela yanaisha, unaona. Ila mimi hawanikamati, maana mimi hapa nilipo nina hiyo, mimi ni mtu naheshimika sana, sio mtapeli. Mimi nakaa na viongozi mbalimbali. Juzi juzi tu kijana wangu akapiga simu ametekwa maeneo ya Manyoni, ni kaka yake na huyu. Nikapigiwa simu, ilikuwa 24 huu mwezi. Alipopiga simu nikampigia Afande Boni, nikampigia OCS wa Puge Ndoya, nikasema kwamba acha nilifuatilie. Wananipigia simu saa 2 ya usiku, wanasema niwape milioni 10 wamwachie kijana. Nikashikwa na hasira, nikaambia mimi siwapi hela, mmejiteka wenyewe. Mwanangu mkimzuru, hata nikisikia mmemuua, na imani na nyie.
Ya Seloe, na hapa niko Magengati, wilaya ya Nzega, ni dokta wa tiba asilia, ndipo ninapopatikana. Shughuli yangu nilikuwa na sherehe kwa ajili ya utoaji wa mtoto, nikaamua kuwaita waandishi wa habari kwamba tujumuike nanyi, lakini shughuli yangu rasmi ni dokta wa tiba asilia. Ni kwamba ni kazi ya baba yangu, nimerisishwa hii kazi, sio ya kwenda kujifunza sehemu. Yaani ni kwamba bibi yake na baba ndio aliniacha hii kazi, na mimi mwanaye nafuata. Na uzuri, bahati nzuri mzee Seloe yupo, ndio nafuata utaratibu wake, mwongozo wake wa kazi. Mimi ni historia yangu ni kubwa sana. Nilizaliwa 1988, lakini niliacha kunyonya ndani ya wiki nzima, ila alichokifanya mzee kuhusu mimi mpaka nikawa hapa anakijua mwenyewe na mambo mengine kaka.
Mimi kwa majina naitwa Seloe Ujati, ni mjukuu wa mzee Seloe. Namshukuru sana babu yangu kwa kunikuza. Nimekuja hapa nikiwa na umri wa miaka 12. Nilikuwa na tatizo la kuugua tumbo, amenisaidia mpaka nikapona.
Baadaye akanipa kazi ya uganga. Nyesha kanipa kazi ya uganga, na mimi nafanya kazi kwa kumfuata babu. Na mimi nipo kwangu kanipa mji, nipo wilaya hii ya Nzega, kijiji cha Kitilimuka, kata ya Mwantundu. Kwa kweli namshukuru sana Mzee Seloye, nimenufaika sana. Hata wenzangu hapa nao nawaambia wakaze buti, wazijue dawa vizuri, wakatoe huduma kwa watu kama ipasavyo. Mimi nimenufaika sana. Saizi mimi na gari kutoka kwa babu hapa, mang'ombe ninayo mengi tu eh. Na aliniozesha wanawake watatu Mzee Seloye.